Ebana, it's all about shukrani. Wakati tunafungua hapa kwenye mjengo wetu 92.5 Mjini FM, tulimuita hapa pastor akatupigia sala fulani ndefu sana sana sana, and thank God leo pia tumekuwa blessed. Basi mjengoni tunaye mama mwenye shukrani zake hapa town, inafahamika kama Shishi Baby Shilole. So tupigane story kwenye zile exclusive na zote ambazo tulikuwa tutakuwa tunazipata hapa mjengoni kwetu. Tunasema hatu skip kitu 2025 Mjini FM. Mimi naitwa Kide the Best, KIDE the Best kupitia Instagram na Facebook. Siku hizi wananiita yule mkaka mpole. Behind the camera anaitwa Alkiz. Tunaongea na Shishi Baby. Okay, madam, hongera sana.
Asante.
Hongera kwa nashukuru, hongera kwa mapokezi ambayo tunaendelea kuyaona by the way, na mimi nikupongeze sana.
Asante, nashukuru.
Najua sio mimi tu, wengi wamekuwa excited baada ya kuona aina ya muziki ambao Shishi amekuja nao this time around, wakawa wanajiuliza hii imetokana na nini?
Na ni kwa sababu nimeamua kumchagua Mungu. Na hii ni inspiration kwa ajili ya watu wote ambao wataweza kusikiliza wimbo na wasisahau kwamba Mungu yupo, anatenda kwenye maisha yetu, kwenye kila kitu. Akikupatia shukuru, ukikosa shukuru. Yes.
Tuitafsiri kama nini ukuaji sasa kwa Shishi? It's been a while, yani.
Nimekuwa namshukuru Mungu, alhamdulillah.
Okay, nimeona challenge nyingi, support nyingi kutoka kwa wasanii mbalimbali, wadau wa muziki na vitu kama hizo, lakini ningetamani kufahamu ni msanii gani ambao una wish afanye challenge ya wimbo huu?
Diamond. Yeah.
Ile kuposti haitoshi, Shishi anataka tena.
Ile haitoshi, nataka tena, nataka afanye challenge. Diamond amebarikiwa sana na Mungu. Anatakiwa aposti video akiwa anamshukuru Mungu kwenye vitu vyake vyote. Ni moja ya icon ya Tanzania wetu ambao amebarikiwa sana. Kwa hiyo nitamani kuona challenge akianzisha yeye, anamshukuru Mungu. Diamond, hebu anza na hiyo. Yeah.
Mungu atabless na tunashukuru kama atafanya hivyo.
Na atafanya inshallah. Mimi naye dam dam.
Straight to the point, mama ntilie wa kishua, mimi napenda sana kukuita hivyo. Unajisikiaje?
Nafurahi kwa sababu napenda kazi yangu. Yeah.
Uko proud nayo pia?
Sana. That way kuna watu nimekuwa kama inspiration role model wao kwenye kazi hii. Kuna watu walikuwa wanaona kama jiko ni baya, kupika chakula vibaya. Lakini niwaambie ukweli, ndio imenifanya niwe hapa.
Mpaka sasa Shishi anazalisha ajira ngapi za moja kwa moja kwa vijana kupitia Shishi Food?
Tuna ajira nyingi, tuna watu kama 100 na Dar na Dodoma. Yeah.
Ni vigezo gani kwa kijana wa Kitanzania ambaye anamtazama Shishi na ni ndoto yake kufanya kazi chini ya Shishi Food? Awe na vigezo gani?
Vigezo ni kufanya kazi kwa bidii, maana hatuhitaji sana watu waliosoma sana, lakini tunahitaji at least mtu anajitambua na anajua wajibu wake na anajua anataka nini. Kwa hiyo Shishi Food ipo kwa ajili ya Watanzania wote. Yeah.
Sawa, nimezungumzia kutoa ajira, umesema zaidi ya vijana 100 na vitu kama hizo. Kuna
Wapo tuna wapishi, tuna wahudumu, tuna manager, tuna supervisor, tuna walinzi, tuna wafanya usafi, yani umeona hiyo category zote. Yeah.
wengi wanaamini watu maarufu kuposti ama kuzungumzia mafanikio kama ambacho unakifanya sasa hivi kinaleta ile inspiration kwa watu wengine pia kuamini kwamba inawezekana na vitu kama hivyo. So wewe ni mmoja kati ya waamini juu ya ile dhana ya watu wengi kuhusiana na watu maarufu na kuzungumzia mafanikio yao wazi wazi.
Mimi ni mmoja wa watu ambao ninaamini kwa sababu tunaambiwa tufanye, tuwafundishe na kuwakumbusha wengine. Kwa mfano labda swala la kutoa misaada ni swala la kumkumbusha mtu mwingine, huenda alisahau. Kwa hiyo unafanya kama kumkumbusha. Na ukumbusho sio mbaya, hata kwenye dini tunaambiwa tuwakumbushe, tukumbushane kwamba kuna hili linatakiwa lifanyike. So ukiona mimi nimefanya basi useme ah, Shishi alifanya, ngoja na mimi nifanye. Kwa hiyo nimekukumbusha, ni wema. Yeah.
Though juzi kati ulikuja tofauti kidogo, ulizungumzia wadogo zako ambao wanakuja kwenye industry. Tumeona sasa hivi interviews nyingi zinawatolesha watu mapovu huku mitaani kuhusiana na the way wanavyosimulia watu kuhusiana na wanavyospend mambo yao na vitu kama hivyo, kitu ambacho kasema si kizuri kwa sababu ukawakumbusha kuna kesho.
Of course ukiwa unataka kusema basi iwe real. Usiongee kwa sababu unataka kuongea huko kwenye mic.
Unaamini wana fake?
Wengi asilimia, sio wote, ila asilimia wengi wana fake. I know, najua wengi wana fake sana. Nawajua. Lakini ningetamani wawaambie ukweli kwa sababu mtaani maisha kweli magumu. Kwa usimdanganye mtu ukamchanganya akachanganyikiwa akaona kinachofanyika kumbe kule ni sawa, kumbe sio sawa. So wawaambie ukweli kwamba the hustle is real.
Kuna mmoja alienda mbali akasema Shishi is like wameiga kupitia kwenu lakini wamepitiliza. Yani it's like nyinyi ndio mlianzisha ya mambo ya attention, kuchukua kama hivyo.
Attention yangu labda niwaambieni, attention yangu mimi inaonekana ni ya ukweli kabisa. Mimi vitu vyangu vyote hata ukiona nimefanikiwa kesho, ujue kwamba ni kweli vitu vyangu vyote vinajulikana. Kwa sababu kazi zangu zote zinaonekana. Mafanikio yangu nayofanya nitakuonesha ninachokifanya mpaka hatua yake ya mwisho. Kwa mambo yangu mimi yanaonekana tofauti na mtu kutoka tu vupu umefanya hivi, ah, usituchanganye bwana.
Unadanganya watu afu unadanganya jamii, jamii unaidanganya, unaipotosha. It's not very good. Yeah. So, mi sipendi, yani naona kama kuna vijana ambao wanatakiwa kuhustle real, wajue kwamba maisha yanatakiwa upite ngazi moja ya pili ndio ufanikiwe.
Kwa ile inakukera.
Sasa wanataka kuwadanganya kwamba kuna kuruka ngazi, hamna kuruka stage. Ndio maana unataka katika binadamu mtu anaruka stage anafanya vitu vya kipumbavu, watu wanaanza kumwangalia. He, huyu ndio huyu, mbona mtu mzima?
Imekuwaje? Juzi kati kuna star pia aliojiwa akadai kwamba anatamani kuishi life yake ya kawaida. Anasema kuna time kama vile kwenda mlimit, yani anatamani kuja kula hata kwa mama ntilie lakini anashindwa.
Anatakiwa aishi hivyo tu, asiogope chochote. Mama ntilie ni mama yake. Chakula hicho anachokula ndo ambacho mama yake anakipika. Me I'm proud to be mama ntilie mpaka dakika hii. Kwa hiyo mtu asiseme mama ntilie ni sehemu mbaya. Kaa kula, jiachie, ikiwezekana piga na picha, msupport huyo mama, mwambie anapika ubaba mtamu. Wewe anapika chakula kitamu kuliko mkeo, asante.
Na mambo ya mwili na vitu kama hivyo eh.
Anakula nyama sana naye mbwa atulie.
Wewe haijawahi kukupa shida yote?
Nishamwambia mwache. Mimi Baba Levo ni mrefu.
Wewe kwa mwili wako uko comfortable nao?
Niko comfortable.
Vizuri kabisa.
Sana kama unavyoniona.
Mambo yanaenda vizuri.
Na niko vizuri.
Sawa sawa. Hongera sana, tunaelekea msimu wa Pasaka na hongera kwa ile iftar. Unaweza kuwa ni moja kati ya msanii ambaye umelisha industry kubwa kweli kweli.
Nilipita njia gani na kweli.
Korido ya Mjini FM.